Naitwa Hadija Pallangyo, ni meneja wa masuala endelevu, kwa Kiingereza sustainability manager wa kampuni hii ya Mantra. Mwenzangu naye alishajitambulisha, Nasoro Mauli. Basi nadhani pia niwakaribishe na nyinyi muweze kujitambulisha, alafu niendelee na mimi kujieleza kidogo kuhusu mradi wetu.
Asante sana mwenyeji wetu, tunashukuru kwa ukaribisho huo mzuri. Mimi naitwa Venance Mashiba, ni meneja wa kanda kituo cha uwekezaji Nyanda za Juu Kusini. Nadhani niwachie wenzangu wajitambulishe wenyewe, halafu turudi kwako moja kwa moja.
Mimi naitwa George Mukono, ni meneja anayehusika na huduma kwa wawekezaji kutoka TIC makao makuu Dar es Salaam.
Mimi naitwa Jelandro Sindano, ni afisa uhamasishaji uwekezaji kutoka kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya.
Asanteni sana. Nimefurahi kuwakaribisha leo kwa ugeni wetu huu mmetoka mbali. Najua mmetoka Mbeya na pia mlikuwa na safari zingine za kutembelea wawekezaji wengine. Poleni sana kwa safari, lakini pia hongereni kwa majukumu.
Asante sana.
Yeah. Kama nilivyotangulia kusema, karibuni sana katika mradi wa Mto Mkuju. Mradi wetu inaitwa MkujuRiverProject, MRP kwa kifupi. Ni mradi ambao ulianza mwaka 2006 na hapo ndipo tulipoanza utafiti wa madini ya urani, na mwaka 2014 utafiti ile ulikamilika na iligundulika urani ya kutosha, urani ambayo inaweza ikachimbwa takriban kama miaka 12 hadi 15 katika hilo eneo ambalo sisi tuna leseni. Tulitegemea baada ya utafiti kukamilika tungeweza kuanza ujenzi wa mgodi kwanza. Ujenzi huo ungechukua kama takriban miaka 2 hivi, alafu baadaye ndio tuanze uchimbaji. Lakini bahati mbaya madini haya ya urani yamekumbwa na mtikisiko wa bei katika soko la dunia, na huu ulitokana na lile tetemeko lililotokea kule Japani, Fukushima. Baada ya lile tetemeko, bei ya urani iliendelea kuporomoka sana. Tuliona kuanzia mwaka ule ambapo ni 2012 bei ilikuwa dola 72 kwa ratili, ikaporomoka mpaka dola 18. Na ili huu mradi uweze kuendelea, angalau tunatakiwa tufikie sehemu ambayo uchimbaji ule uta break even. Tukiuza na gharama ya uchimbaji inaweza ika break even, lakini kwa jinsi ambavyo bei ya soko ilivyokuwa ilikuwa ya chini sana. Lakini tumeona kwamba katika hii miaka ya karibuni tangu mwaka jana na mwaka huu pia bei ya urani imeanza kupanda, na hii inatokana na mataifa mengine kuanza kutengeneza vinu vya kufulia umeme huu wa uranium. Kwa hiyo na sisi tunatarajia kwamba huu mradi kama bei itaendelea kuwa nzuri hivi, na wenyewe ndio hapo utatupa na sisi fursa ya kuweza kujenga ule mgodi wenyewe kamili. Kutokana na hilo la changamoto ya hiyo bei, huu mradi wetu sasa hivi tangu mwaka hiyo 2014 niliyowaambia uko kwenye care and maintenance. Ndio maana hapa mahali mmeona pako kimya, tulikuwa na wafanyakazi wengi, lakini ilibidi wapumzike kutokana na bei ya urani kuteremka sana na kazi ikawa haiwezi, tukasitisha mradi. Kwa hiyo tuliusitisha mradi mpaka sasa hivi tunavyoongea bado tuko kwenye care and maintenance. Kwa hiyo ndio maana mnaona wafanyakazi waliopo hapa ni wachache tu, wale ambao wanaweza kufanya shughuli hizo za care and maintenance. Lakini kama nilivyotangulia kusema, tunategemea kwamba sasa hivi kwa vile bei imeanza kuwa nzuri na serikali, na huu mradi ni ubia kati ya kampuni ya Mantra na wawekezaji wake Rosatom na Uranium One, na ni ubia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumekubaliana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tuanze pilot project. Mradi tu tuanze tu mgodi mdogo wa mfano ambao tutaanza uchimbaji mdogo huku tukiangalia hali ya soko inaendaje. Na tunatarajia hiyo pilot project tutaizindua mwezi Juni mwaka huu. Huo ni upande wa mradi. Na sisi japokuwa ndio hivyo hatujaanza uzalishaji Sababu kama tujuavyo, kwa vile sisi tunachimba uranium, watu kuna hii hofu kuhusiana na mionzi. Kwa hiyo kila tukipata nafasi, kwa mfano tukishiriki katika hizi sherehe za kijamii kama Mei Mosi, siku ya mazingira, tunachukua nafasi hiyo kuelimisha jamii. Lakini vile vile tunafanya mafunzo maalum. Bwana Nasoro ndo yeye champion wa masomo, wa mafunzo hayo, kuelimisha jamii kuhusu uranium na radioactivity. Watu wana hofu sana, kwa hiyo yani wajue ukweli ni upi, kwamba uranium haimdhuru tu mtu hivi hivi. Kwa hiyo tunajaribu kuelimisha jamii na kwamba sisi kama kampuni ambayo iko responsible, kampuni ambayo inawajibika na inawajibika katika usalama, sio usalama wake tu, hata wa raia na jamii inayotuzunguka, tunataka wajue kwamba uchimbaji wetu tutakapofikia hatua ya kuchimba madini yetu ya uranium, tutachimba kwa njia salama, njia zinazofuata kanuni na taratibu zilizowekwa na Umoja wa Mataifa ya uchimbaji na handling ya vitu vyote ambavyo vina mionzi. Kwa hiyo tunataka kuhakikishia umma wa Tanzania kwamba uchimbaji utakapoanza utakuwa ni uchimbaji salama. Hiyo uranium haitamdhuru mtu. Na hata hii uranium inayochimbwa hapa haijawahi kumdhuru hata wakati huo kipindi cha utafiti, wafanyakazi wetu hakuna ambaye ameshadhurika kutokana na uranium, kwa vile iko taasisi ya TAEC ambayo ndio inasimamia masuala yote ya atomic energy hapa Tanzania. Wao ndio wanaodhibiti, wanahakikisha kwamba wafanyakazi walioko hapa wako salama kwa kuwatupa badges zile zina jina lake eti mnaziita TLD, ambazo zile zinapima kiasi cha mionzi ambacho kimemwingia mtu.
TLD. TLD.
Na katika siku zote tangu mradi huu umeanza utafiti, hakuna mfanyakazi yote aliyedhirika amefikia kiwango kile cha mionzi ambayo ni hatarishi. Kila siku ni kiwango kiko chini kabisa ya kile kiwango ambacho kinaruhusiwa.